Kwa hivyo karibu sana Bwana Henri Kiato Kisingu. Natumai nimesema jina vizuri.
Kabisa.
Okay, karibu sana. Habari ya leo?
Salama sana Bwana Victor.
Yes.
Basi mimi nashukuru kufika hapa siku ya leo.
Ehe.
Pia kwa heshima ya Biblia Husema Broadcasting.
Yes.
Asante sana. Basi kwa majina yangu naitwa Henri Kiato Kisingu.
Yes.
Kisingu ni Assistant Commissioner General Prisons, na kwa wakati huu mimi ni Director Headquarters, nikisimamia kitengo cha inspections na kuhakikisha kwamba viwango vya huduma ni nzuri vile matarajio ya wananchi ilivyo.
Yes. Naam.
Inaitwa complaints and standards kizungu.
Naam.
Asante sana.
Unajua napoangalia pale kwa bega naona kuna wanasema hiyo ndio madaraka. Iko.
Hiyo ndio hii ndio zinaitwa insignia, yani hiyo kizungu, lakini basi Kiswahili zinaitwa tu ni alama za cheo.
Ehe. Za cheo.
Sasa tukionana hivi wale wa kwetu wananielewa mimi ni cheo gani.
Ehe. Cheo gani?
Ngekutana wa polisi wataelewa, hata wanajeshi wataelewa, sababu discipline zote vikosi vyote vya nidhamu zote zinajuana kulingana na hizo alama za vyeo.
Wataelewa. Ehe. Alama.
Ingekuwa polisi ungasikia huyu ni Assistant Inspector General, kitu kama hivyo.
Yes. Wow.
Yeah.
Wow, asante. Moja kwa moja kwa ajili ya muda. Mara nyingi tunaona, tunasikia watu, mtu amefanya kosa, ameenda kotini, imesemekana kwamba aende jela, akae muda fulani, na anapoenda pale hatujui nini. Unajua anaenda anafungiwa pale kwa ukuta, hatujui nini huendelea pale. Kidogo tu utufunulie kidogo leo angalau tupate kuingia prison bila makosa.
Asante sana Victor.
Yes.
Mimi nijulishe wananchi ya kwamba sisi huwa tunapokea wale watu wanaletwa kwetu na koti ambao tunajua wamekosa na koti imewapata na hatia, alafu wakiletwe kwetu wanaletwe na stakabadhi ambayo inaitwa warrant.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe.
Sasa ile warrant ni order ama ni amri ya koti ikiamurisha yule mkuu wa gereza kwamba pokea Victor alifanya makosa haya, ukae na yeye kule kwa miaka hii, kwa muda huu, akifanya marekebisho yake ama akifanyiwa marekebisho. Sisi nasi kama wana magereza basi tunaweka mikakati ama tumeweka mikakati kama idara ya urekebishaji wa tabia, ambapo basi hiyo mikakati inahusu kitu ya kwanza, anapofika mfungwa tukamkubalia, tukamfundisha vile atajikubali ya kwamba maisha yamebadilika, kuna mambo kadhaa atakosa.
Yes.
Ndio haki zake zipo, lakini zingine zimetolewa kwa sababu sasa yeye hawezi akatembea kama wa kawaida, hawezi kutoka nje vile angetaka, hata kuwa na muda wa kuongea saa zote na watu wake.
Yes.
So maisha itakuwa yale ya kupangwa. Wache nitumie lugha ya mtaani, atakuwa mtu wa kupangwa.
Yeah, kupangwa.
Na lakini nashukuru kwamba kama idara na vile msemo wetu ni kwamba tunarekebisha kwa haki, tumeweka mikakati ya kuwarekebisha tunapo kwanza kufahamu hitaji ya kimakosa ya huyu mtu, nini iliyosababisha yeye kuingia makosa aliingia.
Yes. Ehe.
Asante.
Naam. Kwa hivyo basi wanapoenda pale, maana washaletwa, wanahitaji, maana nini hufanyika sasa? Kuna mtu anafikiria kule kuna kuchapwa, kuna kukosa kukula, kuna yani tuna imagine nini inafanyika kule ndani wakiwa prison. Maana kuna haki fulani ndio wananyimwa, labda haki vile ambavyo ya kutembea kama wengine. Nini hufanyika?
Hata mimi kabla sijaingia idara ya magereza kwa maofisa, wacha hata kuwa mfungwa, nalikuwa nafikiri kule mambo ni mengine sana, lakini hajabu ni kwamba hasa wananchi wetu wameelimika wakati huu, na sisi kama wana magereza pia katika kupitia kwa vitengo vyetu vya communications, wananchi wameelimishwa ni hipi ambayo wanatarajia haki zao, wanazijua, wanajua haki zao katika katiba yetu ambayo zinapeana, ambayo ziko pale, na kwa hivyo wanapokuja wengi unajua wanajua matarajio ya kule.
Ehe. Yes. Naam. Ehe. Yes.
Nafikiri wakati wa zamani zile za ukoloni na labda miaka ile ya mwanzo mwanzo kule tukiwa wachanga kama taifa, kulikuwa na ile hofu kwa sababu ya yale mambo tulipitia tukiwa chini ya mkoloni.
Yes. Ehe.
Lakini sasa ningesema ya kwamba magereza inajulikana kama kituo cha kurekebishia watu tabia, na mikakati iliyopo kweli ni mizuri na tunaifanya tena kwa haki na utu.
Yes.
Hilo ni jambo la maana sana, na kwamba mipango imewekwa kule, tumeweka aswa mipango ya masomo ya kiufundi, na hata sasa tumetia mkazo sana Mipango ya marekebisho kupitia dini ama mafundisho ya kidini ambayo pia Kikristo hipo, na tuko na ya kitengo cha Catholics kinaitwa chaplaincy, na pia tuna kitengo cha Waislamu pia.
Yes. Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Na pengine kuna swala ambalo liliibuka wakati uliopita, labda niruke kule kabla tuweze kusahau, muda usituchenge tena. Kuna msikilizaji aliuliza kuhusiana na wale ambao wanaenda jela alafu napata ameachiliwa, labda makosa madogo madogo, ameiba kuku hapa, ameenda jela tena, akiachiliwa anaenda sasa anafanya kakosa kingine pia anarudi jela. Yani ni kama anafanya kimakusudi arudi ama haieleweki. Unapata makosa ndogo ndogo tu anataka kae kule. Sijui huwa jambo kama hilo umelishuhudia na kwa nini?
Bila shaka ile jambo lipo na kuna sababu zake kwa nini inatokea kule.
Ehe. Ehe.
Unajua, mwanadamu ni mtu wa ajabu.
Mhm. Mhm.
Inahitaji muda, mambo mengine ambayo alijifunza akiwa nje kwa miaka mingi tangu kuzaliwa hayawezi ondolewa tabia hizo kwa siku chache, kwa miezi miwili, miezi mitatu.
Mhm. Yes. Naam. Naam.
Inatakiwa mikakati mingine tumeweka kule iwe ni kitu kwanza cha kumsaidia awe na ile inaitwa mental change attitude, abadilike vile mawazo yake yapo.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwanza ajue haya maisha anaishi yana hatari zake, na ajiamulie mwenyewe kwa kujikubali ya kwamba ninahitaji kujirekebisha, kwanza kugeuka.
Mhm. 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 Yes. Yes.
Wacha kando tu na kwanza kumweka katika mipangilio ya mafundisho yale, kwanza mwenyewe afanyiwe counseling.
Mhm.
Ile ni ushauri ya kwamba kweli maisha nimeyaishi.
Yes. Mhm.
Mara nyingi ukiona mtu akirudia makosa hata kule kabla hajashikwa alikuwa bado ni mambo tu ya kawaida yake ya maisha.
Mhm.
Na kwa hivyo kuna sababu nyingi.
Yes.
Moja, saa ingine ni wale ambao hawana kabisa njia ya familia kuwashikilia. Kwa hivyo hata yeye akitoka hana mpangilio wowote.
Mhm. Mhm.
Na ule muda mdogo amekaa jela hajajifundisha chochote, hajajifundisha ufundi, hata hiyo program za Bible hawezi kuzimaliza kwa sababu ni za kwa muda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na akitoka kitu ile iliko kwa mawazo yake ni yale mazoea yake ya kawaida. Hiyo ndio inaitwa survival system yake, ni hivyo ilivyo. Na kwa hivyo pia tuna zile mipangilio ambayo tunawapitisha kwa hizi njela ndogo ya kwamba jifundishe ka kitu ka ufundi, hata kama ni kupanda miti, kucraft miti, unaelewa hivyo?
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Kazi ndogo ndogo, hata car wash, mambo kidogo kidogo ambayo akitoka nje anaweza pata zile kazi.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Kwa hivyo mara nyingi mkiwa pale ni kujaribu kuwafunza, si kwamba ni kwa punish. Unajua mara nyingi tulikuwa najua wafungwa ni kupanishiwa, sio?
Kumbuka neno ni kurekebisha na haki.
Hapana, sio kupanish.
Ehe.
Ya.
Kurekebisha na haki.
Na haki.
Aha.
Ya.
Okay, naam. Na kidogo tupate kujua, maana umeongea kuhusu kuwafunza, tupate kujua kuhusiana na wakati wako pale, mnawasaidia vipi, kando na maybe ufundi kidogo, kuna mbinu nyingine ambayo mwatumia kuwasaidia wafungwa wakiwa pale ili wakitoka nje wakapata kufit kwa society?
Victor, wacha niseme kwa wakati huu tumechukulia kwa umuhimu sana mambo ya ushauri na pia vile vile mambo ya kiroho.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Mambo haya mawili inaleta mabadiliko makubwa hata zaidi ya ufundi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kama hajabadilika tabia haswa, kama tuseme mtu kama wenye kunajisi ama kunyanyasa watoto, yule mtu anaweza kuwa fundi mzuri na labda hata akifungwa kuja jela alikuwa tayari ana ufundi wake.
Mhm. Yes. Yes.
Unasikia huyu mtu ananyanyasa watoto, lakini yeye ni lawyer ama yeye ni hata afisa pia, ama yeye ni mtu aliye na kazi zake.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ni nini chanzo cha hiyo tabia?
Yes.
Ni mambo inayozidi inahitaji ushauri.
Mhm.
Tunatumia counseling na idara ya magereza.
Mhm.
Kwa muda mchache ulipita tumeshaandika wenye saikolojia ambao wanafahamu tabia za wanadamu na wamesomea yale mambo, wanawasaidia wafungwa kwanza kujielewa.
Mhm. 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 Yes.
Kujielewa ni nini chanzo cha tabia ya kukosa, offending behavior, hivyo wanasema kizungu.
Mhm. Yes.
Ndio ajue kwa nini umfanya na hiyo tabia na chanzo chake ni hipi.
Yes.
Labda alilelewa malelezi ya kutokukubaliwa, ama akalelewa kwa boma yenye ilikuwa na violence na ukali na mambo ya kutumia mabafu kule kwa boma, akajizoesha kwamba ndio maisha yangu ya kawaida, kuchapa chapa watu, kuchapa chapa wa mama, sababu alimuona baba akifanya ile tabia hivyo hivyo tu.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Akichapa mama.
Na kwa hivyo tunawapitisha hizo program za ushauri.
Mhm.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Mhm.
Na karibu kila jela sasa tuko na mshauri wa kuwasaidia wafungwa kujielewa mambo haya ya kisaikolojia.
Yes. Aha.
Alafu pia umuhimu wa kutumia ushauri Tukiwa na bias upande wa kidini, tuna washauri ambao ni Wakristo, wanaitwa spiritual Christian counselors, ambao wanatumia the scriptures na maandiko.
Mhm. Mhm. Yes.
Na tuna pia washauri wa Kiislamu kwa wale ambao wana dini ya imani ya Kiislamu.
Ehe. Yes.
So hiyo mambo yapo. Na kwa hivyo hiyo ndio kwangu mimi aswa mwenye ofisa amesimamia magereza mengi, na kama Mkristo na kama mchungaji pia.
Yes. Mhm.
Victor, nataka kukuambia haya, hizi mambo mawili husaidia wafungwa wetu sana.
Yes. Ehe.
Hakuna kitu cha maana kwanza mtu kujielewa, kwa nini mimi nina tabia hii na mbona inanipata mimi na labda si watu wengine.
Mhm.
Na ndio ukajielewa chanzo chake, tutakusaidia kutembea safari.
Yes.
Kisha baadaye sasa tunakuonyesha ni njia ipi unaweza kuwa na attitude change na pia change ya mabadiliko ya tabia yako sasa.
Mhm. Naam.
Hiyo tabia ya kuoffend, ya kufanya haya makosa, utaondoka vipi? Sababu huyu mtu labda ana ujuzi, anajua kuchapa hiyo bao, anajua kutengeneza hiyo kazi, huyu ni mwalimu.
Yes. Ehe. Yes. Anajielewa.
Siku ingine mlisikia mwingine alikuwa hata ni daktari, alikuwa ananyanyasa wagonjwa wake, sitataja jina lake kwa sababu ya confidential.
Naam. Yes.
Lakini sasa tunajiuliza, mtu mwenye na ujuzi mkubwa kama huyu na akili, mtu alikuwa amesoma sana na ana hii kazi, mbona hilo tabia?
Mhm. Yes. Mhm.
Hiyo ni kitu ambacho kwanza ni kiroho na pia mpangilio wa mawazo yake.
Yes.
Hiyo itahitaji experts wa kumsaidia kujielewa.
Wow.
Yeah.
Na pengine labda mnapozungumza na wale wafungwa na kadhalika, ushaipata pia, maana kesi za depression ziliweza kuongezeka wakati fulani, ushaipatwa na mfungwa mmoja ambaye labda ana pia na msongo wa mawazo, msaidiaje?
Wacha nikwambie Victor, wacha hata kuwa mfungwa, kama hata maisha ya mwananchi wa kawaida anachongwa na mawazo.
Mhm. Ehe. Naam.
Aliye na hela kidogo ana kazi zake, lakini bado maisha imemsonga.
Yes.
Ni yule mtu tayari amenyimwa uhuru, amefungiwa mipango yake na mikakati yake ya kimaisha ya kikawaida kule nje.
Ehe. Mhm.
Hako ndani alikuwa na maisha yake, amejipangia mipango yake ya kimaendeleo na familia yake.
Mhm. Yes.
Hiyo ni lazima. Then ile inaitwa abrupt change of lifestyle. Yaani maisha yake ya kawaida tayari imekatizwa.
Mhm.
Anaamka aamini, mimi siwezi ona mke wangu, siwezi kufungua kioski changu, sitaenda kinyozi, sitaenda nini mtaani, sitafanya nini. Ile jambo lazima impige mawazo kabisa.
Mhm.
Na kwa hivyo jambo la kwanza ndio tunasema akifika tunampitisha kwanza, mara ya kwanza programu hiyo ya counseling, ajielewe. Na wale wako ndani ambao kwa sababu ya kukaa sana, maybe wengine wanafika kule walijipata kumbe wana shida za magonjwa fulani, za tuseme kama sukari, high blood pressure. Hizo ni vitu huwaletea, zinalipukanga sana wakati mtu anajipata hali hiyo, na anahitaji pia ushauri. Victor, niseme pia kwa magereza tumetunukiwa kupata madaktari wazuri.
Aha.
Hivi tunavyoongea karibu kila jela iko na wenye wa kuhudumu wa kiafya wazuri sana, wanaohitimu, wanaowaelewa.
Mhm.
So hawa ndio wanawasaidia kando na matibabu ya kawaida, pia mawazo na kuongea na kuwaongelesha. Na tuna wale wanaitwa staff welfare ambao pia wanaangalia maslahi ya hawa wafungwa, maslahi yao pia ya kiakili, ya kimawazo na vile vile ya kijamii.
Yes. Mhm. Yes.
Sababu mara nyingi mawazo, wafungwa hupigwa na mawazo wakiwaza juu ya familia zao, watoto wao watakaa vipi, mke wake je, anaweza kuwa ameshatoroshwa na mtu ama namna gani? Hiyo ni mambo ya kikawaida, ni mwanadamu, ni mwanadamu.
Ashaolewa.
Anasema mke wangu mrembo yule ama sijui jirani pale alikuwa anamwangalia na macho mabaya.
Ama ndugu yangu ameshapita naye.
Sasa tayari ameshapata, ama labda hata ndiye alizingizia hii maneno. Hii mambo hutokea, yapo tunayasikia kule sana.
Yes.
Sema hii yote hii ya rape hapa hakuna unajisi, hapa nilifanya hii ni mipango nilifanyiwa shamba iende, kitu kama hivyo.
Niliwekewa.
Hiyo ni maadili unasikia kule kwao sana, lakini of course koti ziko pale kufanya mizani na kujua ukweli uko wapi.
Ehe. Mhm.
So sitaki kuongea kama kwamba ni koti hazifanyi kazi zao, zinafanya vizuri na wana viwango vyao vya kuchunja kujua haswa hakika ile inaitwa haki imepatikana kwa mfungwa, lakini ile jambo hipo
Imepatikana, naam. Unajua wanafanya kulingana na ushahidi ambao umeletwa.
kabisa.
Kwa hivyo ushahidi ukiletwa hafifu pia watafuata hayo. Ukiletwa ushahidi mzito wanafuata. Kwa hivyo hao ni kulingana na ushahidi.
Bila shaka.
Naam. Na napoangalia kuna cases kidogo labda kabla tusonge katika wale wafungwa ambao wakimaliza akitoka watasaidikaje. Lakini kuna cases chache unasikia mtu amefika mahali ngaje ni chache sana. Ni chache za mtu ako jela, unasikia ati alijitia kitanzi.
Unashindwa, huyu ilifanyikaje, alipataje kichwa kujitia kitanzi, labda kwenye jela ama cell. Mara nyingi inakuwa ni cell ama jela. Naam, pengine labda cases kama hiyo umeishuhudia.
Ile hizo cases tumezishuhudia.
Ehe.
Hasa katika experience yangu ama ujuzi wangu wa miaka karibu 30 na kitu katika huduma ya taifa kupitia magereza.
Wow. 34.
Miaka 34 kweli.
Wow, hiyo ni nyingi.
Bila shaka naona kweli umefanya utafiti wa kutosha.
Yes.
Na haya mambo tukiyachunguza yanayotokea ni wale unaowasema hawajakubali. Hata ndio tunajaribu ushauri lakini hajajikubali. Ile inaitwa anajisikia hukumu. Kuna wale wako na hukumu kali sana kwa mambo aliyafanya, anajihukumu kwa dhambi, hajawahi kubali kujisamehe.
Anajihukumu. Ehe.
Na wengi wakishasongwa na hiyo mawazo kwa sababu ya jambo kwa muda mrefu, inaitwa prolonged self denial. Inaleta sasa ile mtu kujaribu kujiona mimi sifai. Hiyo ni chanzo kimoja.
Yes.
Kingine ni kukataliwa na familia. Kwa maybe labda hana mtu yoyote amemtembelea, haonyeshi mtu kwa kumpenda wa kwao, na kwa hivyo haoni maana ya maisha kabisa. Na yule ambaye pia anakosa ile tumaini tu. Then kuna wale kawaida wao huwa tunasema wamezaliwa na yale mawazo suicidal, ambaye tu kidogo tu akiona ameona giza tu ya maisha, anaona hana haja ya maisha kukaa.
Kidogo pap.
Bali mambo yale yakitokea tunaangalia kwa ustadi, tujifunze, tuzuilie yasitokee tena.
Tokete. Naam.
Lakini umeuliza swali ya wao utoa hizo vifaa wapi? Victor, wacha nikwambie, mwanadamu ni wa kubuni mambo. Mimi hata namshangaa, mwanadamu ni wa ajabu tu.
Very creative.
Bila shaka tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kubuni mambo. Utakuta ameshajua hii kujinyonga kwanza seli ni kidogo, lakini atajua tu vile atajiseti. Kwa mfano kama itafanyika hapa, tumeiona hapa kwa magereza, hata kwa seli za polisi ama wherever zinafanyika, hata kwa vyumba zetu watoto wako kwa nyumba, tumeona vijana wa nyumbani wamejitoa vitanzi, na ukiangalia nauliza kwanza, hii hata ajijaribu aje, lakini ashaona tu mahali vile ni kama shetani fulani tu inamuonyesha hii nitakumalizia kwa urahisi.
Yes.
Njia ndiyo hii. So atalarua ka blanketi pale, kile blanketi yake hiyo hiyo inakuwa ndio kifaa cha kumsaidia kujinyonga nacho. Anakitoa tu upande ambao unakuanga mgumu wa blanketi. Hiyo ni rahisi, hiyo iko na ugumu kiasi.
Uzi mgumu.
Anajiweke tu basi. Alafu anajimalizia hivyo, anaenda hata kwa choo. Na utashangaa tu ile kitu kidogo mahali ajifungia ni mahali kidogo sana, lakini sababu ako determined, amejiamulisha kwamba hii lazima ajimalizie. Mara nyingi huwa inaitwa successful suicide, ile imefaulu, amefaulu kujimaliza. Wengine wanapatikana kabla, wengine tunaanza kuwaona kitambo vile wanaongea hivi, tunawapitisha ushauri ili wasifuate njia ile, lakini hawa ni kwa uchache sana.
Naam. Yes. Kwa hivyo naam, nafikiria ni jambo ambalo la kusikitisha. Unapata mambo kama hayo, kumbe unajua mara nyingi tunaona tu wafungwa wanafungwa alafu watoke. Kumbe kuna processes ambazo ni nyingi pale kwenye jela. Na katika kipindi cha leo Mui huwa mwema. Naam, mtu ashamaliza kifungo, anahitaji kutoka jela aende nyumbani. Maybe alifungwa miaka 20, maybe alifungwa miaka hiyo alifungwa, anahitaji kurudi kwa society. Utapata amezoea kufuata sheria, amka saa fulani, fanya hivi, fanya hivi, yafaa arudi kwa society ambapo yafaa jitafutie. Huko amezoea kula chakula cha bure. So itakuwaje? Sijui mnasaidia vipi ili waweze angalau kurudi kufit kwa society?
Victor, wacha niseme hivi, nashukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki.
Naam.
Kina ni nafasi nzuri sana ya kuelimisha wananchi.
Asante.
Wafungwa wetu haswa wale ambao wanatumikia kifungo kirefu, wakati wao wanaokaribia kwenda nyumbani, tuko na kamati maalum ambayo inasaidia hawa katika kuwasaidia, kuwashauri na kuwaonyesha vile sasa wataandaliwa kwenda nyumbani.
Yes.
Kwa mfano, tunahakikisha kwamba zile program za skills za training za ujuzi hako nazo. Na sasa anaanza kushauriwa na kumfanyia kitu inaitwa pre-release preparations, ambapo tunamsaidia sasa wakati anatoka nje ajue ataenda kujiunganisha na kina nani. Tunampatia wale vikundi za kifamilia za nje, zile tunaita CBOs na faith based hizo, waende wakutane na hawa. Tunawaalika jela, tunamuunganisha na hawa ili kusudi akitoka juu ako na watu tunaita support group, ana watu wa kumshikilia akitoka.
Kumshikilia. Naam.
Pia familia tunaialika katika hii vikao kwa miezi mitatu kabla hajatoka.
Yes.
Kuna kuwa na hizo vikao zinafuatana fuatana za kumsaidia kabisa, ili akitoka Anaweza kuwa na njia atakavyokubaliwa, atakavyojisimamia, na haswa hii ujuzi ako nao.
Ehe.
Tunaweza na mashirika yapo, na sisi tuna wale wetu ambao wanatusaidia pia.
Yes.
Tumefanya ile inaitwa collaboration na wao. Tuko na wengi sana magerezani mwetu. Na nataka kuwashukuru kwa vikundi kama za dada wetu tunamuita Madam Njoroge, alianzisha inaitwa Clean Start.
Yes.
Yeye alikuwa Lang'ata Women. Yeye mwenyewe alikabiliana na maisha ya jela, akaona maisha ya wafungwa wenzako vile wanapitia. Yeye mara anasema alizingiziwa, na hii hutendeka pia kwa sababu inaweza kuwa miscarriage ya justice.
Yes.
Lakini nami nasema hata Mungu alipenda apitie kule, aone umuhimu wa maisha, appreciate mambo ya maisha, shukuru Mungu kwa maisha, na apate pia inaitwa vision mpya ya maisha na maana ya kuishi tena.
Yes. Na kusaidia wengine.
Alitoka kule na maono yake, akaanzisha kikundi kinaitwa Clean Start. Ile Clean Start yeye huchukua wafungwa akitoka nje, anawaonyesha mikakati ya kuanza maisha, kuanzisha miradi, kuwa connect na wafadhili. Na hiyo imekuwa sasa ndio kama ribadhi ya maisha yake tena. Ameona umaana sasa kupata fulfillment ya kuona maisha ya mtu alitoka nje anatumaini, anapata tumaini.
Yes.
Amesaidia wengi. Hivi tunavyoongea ni dada yetu amesaidia Peter huko, ambaye nafikiri kwa watu fulani nilisikiza hii kipindi yenu, nikamsikia akiongea hapa.
Yes.
Ule ni mmoja wa wale ambao wamepitia gereza la Kamiti kwa miaka mingi, na akaanzisha kikundi ambacho kinaita Crime Si Poa.
Yes.
Hiyo maono ilizaliwa hapo. Peter angekaa nje, hiyo maono angejua.
Yes.
Hangejua kitu inaitwa crime si poa, whether yeye alifanya crime yenyewe ama hakufanya. Lakini kuona maumivu ya wenye wako ndani, alipata maono. Hivi saa hii ukamuuliza maisha yake, anakuambia maisha yangu ni kupambana na kueleza vijana crime si poa. Na unaona amepata vision ya maisha na fulfillment.
Fulfillment. Yes.
Na hata ukimwangalia kiafya, au jamaa amejenga, ako sawa, ana maana. Ukamuuliza anasema, ai, kweli Mungu anajua kubadilisha kutoa mabaya akaigeuza kwa mazuri.
Mazuri.
Na kwa hivyo hizo misaada tunawasaidia namna hivyo, kuwaunganisha na hawa na kuwasaidia na hizo supporting group ambao wakishatoka nje.
Yes.
Victor nakwambia wale jamaa wengine hata saa hii ukiangalia hata maisha yao, anakwambia mimi sasa niko na maisha ya maana hata kuliko vile nilikuwa kabla sijafungwa. Miaka 20, lakini kila anafanya hivi anajisikia ameishi tena kama mwanadamu.
Naam. Wow.
Asante ndugu.
Unajua kitambo tulikuwa nafikiria ukisikia mtu anasema umefungwa miaka, unajua hiyo ni death sentence.
Kabisa.
Hata hajasema miaka mingapi, unajua oh, hii imeisha. Kwa hivyo kuna watu wanatoka na society, maana wakati mwingine pia mtu akitoka jela tunamwangalia kama suspect.
Kwisha.
Maybe alifungwa kwa sababu ya alinajisi, maybe alifungwa kwa sababu aliua, maybe alifungwa kwa sababu alifanya kosa ambalo kwa akili yetu wanadamu tunaona ni kitu kikubwa, na bado hicho kitu kinabaki kwa mawazo yetu. Kwa hivyo kwa society tunaona, ai, huyu siwezi kubali binti yangu apitie karibu naye, huyu alirep mtoto, siwezi kubali. Kwa hivyo hatuwakubali. Sijui unaweza ukawaarifu vipi?
Ndugu Victor, acha niseme hivi na nieleze wananchi ambao wanatusikiza, wasikilizaji wetu mahala walipo wote, niwaeleze ya kwamba sisi zote ni wakosaji.
Yes.
Na mimi mara nyingi naeleza wafungwa hata nikiwa na wao kule, mimi naweza kuwa hata mkosaji zaidi, ni vile tu sheria ikunipata nikapata kupatikana ndani. Lakini tafadhali, kama mtu ameingia kwa magereza, jambo la kwanza ni ujue yule mtu ameshalipa dhambi. Kule kufungwa ndani ni kulipa dhambi yako. Hiyo ni njia moja, lazima muione hivyo.
Yes.
Yeye ametengwa na jamii kwa sababu ya hii makosa. Hiyo thawabu tayari ya kutengwa huwa ni thawabu kivyake. Kivyake, narudia hivyo.
Yes.
Na kwa hivyo jamii tunawasihi tukubali kwamba hawa ni watoto wetu, ni wa jamii zetu, ni wa kwetu, ndio wamekosa. Lakini naye Mungu si ni wa nafasi ya pili jameni?
Naam.
Si tuna Mungu ametupa nafasi ya pili. Na sisi zote si Mungu ametupa nafasi ya pili.
Ndio.
Na kwa hivyo hawa wakitoka tunahimiza tu wakubali na tuelimishe jamii kuwakubali. Kwanza wamelipa makosa yao. Na mara nyingi wakiorudi wengine wakiwa kwa gereza, tunapowafanyia hizi reconciliation programs za upatanishaji, tunawaeleza kwamba familia, huyu ni mwenzenu, anaona uchungu kwa makosa aliyoyafanya.
Yes.
Kweli unaona ametubu ya ukweli. Na anaeleza wengine nimewaona pale, ndugu yangu wameninguza sana, wanalia, mama analia, na mzee amekubali, shetani tu ndio alinifanya mambo haya. Lakini mimi nimeshajikubali na nimejiona kwamba nilikosa.
Nilikosa.
Na mimi hili jambo nimewachana nayo.
Tafadhali mtu akisharekebika tumkubali na tumpe nafasi ya pili. Haifai kumhukumu mara ya pili kwa kosa moja, hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata Mungu akitusamehe huwa haizidi kutukumbusha dhambi zetu. Anasema vile magharibi na mashariki zilivyotawanyishwa, hivyo ndivyo nimesahau dhambi zenu.
Mbali.
Mungu mwenyewe anajikubalia kusahau na dhambi, na ndio muumbaji. Kwa nini wewe mwanadamu usikubali kusahau dhambi ya mwenzio? Na hasa amesha tubu na amekubali. Na la pili, ile pia italeta uponyaji wa haraka, kwa sababu itafaidi nini mkizidi kuchimba chimba dhambi hizo ambazo mwenzenu ashalipa? Si ya maana zaidi ili Bwana Victor, mimi nishakubali, basi tusonge mbele.
Yes.
Tuangalie na mbele. Muwe support ya maisha yangu, munisaidie kusimama, muwe nguvu yangu, na jamii itapona kwa haraka. Lakini tukirudi ni juu kutoka jela, basi tuweke hiyo inaitwa stigma. Yaani nimeshamweka alama na mligoti wa mwenye dhambi milele. Jameni Victor, huyu ni mkosaji milele, huyu hata hawezi kubaliwa na Mungu.
Huyu ni mkosaji huyu.
Hapana, anakubaliwa. Hata akina Paul wa Biblia walikuwa wanaangamiza kanisa. Tena na ujinga mwingine ya kwamba anafikiri anatumikia Mungu kwa kuua Wakristo. Lakini imagine Mungu akamrekebisha kwa ile njia alimrekebisha nayo, na kanisa ndio kwa muda ilikuwa kidogo haimkubali, lakini nilikuwa juzi nasomesha Biblia hiyo sehemu ya Paul.
Yes.
Alirekebika na akawa mmoja wa kuandika nusu ya Agano Jipya.
Yes.
Iliandikwa na mtu aliyekuwa muuaji.
Ehe.
Mbona tusiwape nafasi?
Yes. Naam. Kwa hivyo nafikiria ni swala ambalo yafaa tufike mahali tukubali. Yani we find it in our heart. Kwa sababu utapata wengine wafika mahali tunakuwa so judgmental. Na saa hizo ukiwa mzazi, mtoto wako akikosa, utapata amekosea, umemchapa kiboko, kesho bado umemkubali mtoto wako, lakini mbona akifungwa kule jela hataki kuwakubali? Wakikuja mpaka tunafanya wengine wanasema ni heri nirudi kule. Juu huku kwingine sipendwi, ni heri nirudi jela, angalau kule napendwa kule. Kwa hivyo nafikiria ni hatua ambayo yafaa tuchukue kama wote kwa pamoja. Naam. Na pengine labda kuna swala ambalo kidogo kuhusiana na wale ambao wamefungwa. Unapata wako na familia zao ambao labda huyu alikuwa ni breadwinner, ni baba ambaye amewekwa ndani, amefungwa kwa sababu ya makosa alifanya. Alafu ameacha mke na watoto ambao basi walikuwa wanamtegemea. Sijui kuna mbinu yoyote wale husaidika, ama inabidi wabaki tu wateseke juu ya makosa baba yao?
Victor, wacha niseme na nieleze wasikilizaji wetu ya ukweli kwamba kufungwa jela ni jambo mbaya.
Yes.
Hiyo hatuwezi tukadanganyana hapa.
Yes.
Tuseme tu ukweli. Kufungwa jela ni kukatizwa kwa maisha, ni kuondolewa kwa maono ya ghafla, na ni mambo ambayo inaleta what we call disturbance. Inalete, yani inakustua maisha yako, inakuondoa katika rada ya maisha kabisa.
Yes.
Na kwa hivyo mara nyingi unakuta inabidi familia wakubali kwamba breadwinner wetu ameingia jela, huyu ndiye tulikuwa kitegemeo letu, afadhali tufanye nini? Tujisimamie. Na vile vile kama miradi ambayo alikuwa anaendesha, wale ambao ni wa kijamii, msimamie miradi ile. Baadhi ya wafungwa wengi niliona wakipatwa na misongo ya mawazo ni vile anashangaa vile vitu zake na mali yake itapata mtu wa kuisimamia.
Yes. Yes.
Tumewahi kupitisha mmoja ya wafungwa ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana katika serikali, na alipowekwa ndani kweli yule mzee niliona ameteseka kweli. Lakini katika kuketi kwangu na yeye tukiongea na kumshauri, niliona kwamba kilio na matatizo yake haswa, mawazo yake haswa ilikuwa inamchonga kabisa, ni watoto wake vile walikuwa na tabia mbaya, kuwa walevi na tabia ambazo, so alipoingia ndani wakaanza kuharibu ile mali yake, wakaanza kularua ile vitu zake.
Yes.
Alafu of course majirani, maadui wale hawakupendei mema, hawakutakii mema, hata na wao. Na yale mambo kawaida hutendeka, kwa sababu lazima pia watake advantage, sababu si wote tumefanikiwa kwa maisha kiwango kile.
Yes.
Nami ndipo nasema ya kwamba sisi zote, hasa wanaume wenzangu kama mimi, mara nyingi hii ndio napata sisi wanaume, ya kwamba unataka kuwa we ndio kila kitu, ni kama dunia hii utaishi milele.
Yes.
Hapana, fundisha watu. Tunasema mtu successful ni yule anahakikisha successors wake pia wamefanya nini?
Yes.
Wamefaulu pia.
Ehe.
Unaona Victor?
Yes.
So tufundishe watoto wetu kuwajibika maishani.
Mhm.
Familia zetu, usiwe mtu wa masiri saa zote mpaka mke wako hata ajui account number, ajui hata mahali na si ndio tunasikia, ndio hiyo inaitwa unclaimed assets.
Na pesa iko ndani ya account. Yes.
Sasa kimekuwa ni kitengo cha serikali kimejaa utajiri mwingi kwa sababu wanaume gamu wasiosema mambo ambayo ya siri yao. Kila kitu ni kama kwao ni mpango wa kando. Kila kitu ni mpango tu ambao hausemi huko pale.
Uko kando.
So ni vizuri tuwe tunaelimisha jamii zetu, sijue mambo yetu pia.
Mhm.
Ndio unaona pale ushikamano wa kifamilia ni wa maana sana.
Mhm. Yes.
Mara nyingi yule mzee sasa itabidi aite watu wake, aanze kuwapa ushauri, tusaidiane hivi na hii mali. Tumesaidia na wengine mpaka hata kuassess hela zake.
Mhm.
Kwanza hata kumlipia mambo yake mwenyewe kwanza.
Yes.
Ako ndani, lakini yeye ndio anakona kila kitu.
Ehe. Yeah.
So hilo si hajaambia mtu yoyote.
Hajaambia mtu yeyote.
So hizo ninaona familia kweli zinapata shida, na kidogo naona kweli hiyo wasiwasi unaingia kwa haraka sana, na familia nyingi zinaporomoka kwa sababu mwenye kutegemewa ni huyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia kwa ushauri tunawasaidia kusimama, na pia yeye tunawapa nafasi kuwaongelesha na kuwaeleza njia gani wataendelesha biashara ama mambo yote alikuwa anafanya.
Yes. Yes.
Hayo mambo tendeka, nashukuru.
Naam. Kuna tunapoendelea pale nashukuru na feel free msikilizaji kutuma swali kama una swali ya WhatsApp line ni 0 011 0089270 au kwenye Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, semezana nasi. Kuna mmoja hapa anaitwa Lydia Kavo anauliza pale kwamba je, wale wanawake ambao hupata watoto kwenye prison mambo yao ikoaje? How is the safety ya mtoto na mama huyu, wanashughulikiwaje?
Wacha nijibu yule msikilizaji ya kwamba ndio hiyo mambo yapo kwamba mfungwa anaweza toka nje akiwa alikuwa na mimba changa tu, asionekane kama ana mimba, lakini akifahamika kwamba ni mjamzito na anajieleza kule, kwa sababu kuna kule kushauriana akishaingia, tunaita katika admission, katika kumweka katika stakabadhi zetu za jela, huwa tunamuongeliza masuala yale.
Yes. Mhm. Mhm. Yes. Yes.
Na kwa hivyo jambo la kwanza kwamba ni kwamba tuna kitengo kinaongoza mambo ya haki ya watoto na wamama ambao tunawaita vulnerables.
Mhm.
Wale ni wale ambao ni rahisi sana haki yake ku abuse, ama Kiswahili tuseme vipi, inaweza kunyimwa haki yake kwa sababu ya jinsi alivyo, kama mama mjamzito ama mwoga asiyeweza kujieleza na mambo kama hayo.
Ni rahisi anyimwe haki yake. Yes. Mhm.
Na kwa hivyo hawa hapo tuko na welfare officers ambao wanawasaidia.
Mhm.
Tunao pia counselors wanawasaidia, na madaktari wetu wenye wanatembea na hawa. So tuna jela zetu zote ziko na sehemu maalum zimetengwa kwa kuweka walio na hitaji kama hilo. Na hata kuzaa kuna antenatal clinics ambazo kwa hospitali yetu kwa jela zote zipo za kuangalia watoto wachanga na mama mtoto, wanahakikisha maisha yao yako vizuri. Na serikali ndio
Aha.
inawasimamia mahitaji yao yote.
Na shule?
Na shule ipo, kindergartens tuko, majela yetu iko na mashule mpaka na PP1 na PP2 kwa sababu ya ule mtoto, unaelewa hivyo.
Mhm. Aha. Ehe, yes.
Alafu kila akishafika miaka 4 sheria inabidi aachiliwe yule mtoto sababu yeye ana makosa, lakini sasa anaweza kuwa adopted aende mahali kwingine. Kama mama yake mzazi ako na kifungo kirefu, atabidi apeane kwa children home ama kwa familia.
Yeah. Kwa familia.
Lakini nataka kuhakikisha wananchi ya kwamba yule mama ateseki, analindwa tena vizuri sana.
Aha. Naam. Naam. Na kulikuwa na ripoti of course, kuna watu walikuwa wanasema kulikuwa na ripoti of course naposema kuhusu mama huyu kuhusiana na jela kwanza zimejaa eti sijui hali ya jela ziko vipi, anasema kumefurika kweli kweli. Kuna watu wengi, wafungwa wengi, sijui.
Wakati huu tukubali kwamba maisha kidogo yako juu, na kawaida pia maisha, gharama ya maisha ikipanda juu, pia wakosaji wanakuwa ni wengi katika ile hali ya wananchi kujitafutia hapa na pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu anaamka na namna, lakini wengine wanaingia katika mitego na majaribu ya kuingia kwa makosa.
Mhm. Yes.
So tuseme wengi ya wale ambao tuseme namba imeinuka zaidi ni wale wanaongojea, wanaitwa remands, kama wale ambao mchungaji wetu Mwangangi tuko naye hapa mahali anafanyia kazi pale Industrial Area Prison.
Mhm. Mhm. Yes.
Utakuta ile namba iko juu ni kwa sababu wanaoshikwa na makosa madogo madogo ni wengi. Na ni wengi makosa ya hiyo ya pickpocketing ama kunyemelea vitu za mtu ya jirani ama kuvunja vunja vioski. Hiyo ndio namba haswa imepanda juu.
Naam.
Ya hilo lipo la hii ni tuseme ni makosa ya jela. Hii generally ni vile society ilivyo na vile hali ya maisha ilivyo.
Naam.
So letu ni kwamba tunashirikiana na idara ya mahakama ya kwamba wapewe zile bond na bails ambazo wanaweza ku afford. Singi wanapewa free. Wengine wakia nakisema hata mimi afadhali hata huko hata nje sijiwezi, afadhali hata nikae hapa. Hata anapewa free bond, anaambiwa wewe enda tu, wewe makosa yako ni kidogo.
Enda.
Hata muda umekaa kama remand mwezi mzima, hata makosa yako ungefungwa ingalitokea tu hiyo mwezi, so hata wewe enda tu enda tu nyumbani.
Wiki mbili hata ama mwezi. Enda.
So hiyo tunashirikiana na ninashukuru kwamba tuna hiyo kitengo cha ushirikiano katikati ya magereza yetu na pia mahakama, na inaitwa Court Users Committee ambayo inakalia haraka haraka hii maneno. So tukiona tu namba inaanza juu kidogo, tunaleta hiyo maneno mbele ya hiyo committee na mara moja unaona ile jambo tunashughulikia. Ni vile wanaingia kwa wingi, wanatoka hata kwa wingi mpaka uone kama kuna kitu kinafanyika.
Ehe. Oh.
Lakini hakika kama hawatolewi, hata mwezi tatu, mwezi tatu tutakuwa watu hata wanakata nje.
Ingekuwa shida. Ehe.
Kwa hivyo hiyo mambo yapo ili tuhakikishe wanapo makosa yanazidishwa, hata nazo mahakama zinafanya kazi yao kwa ushirikiano wetu na polisi pia.
Naam.
Badala ya kushikashika tu mkitupa ndani, tuambie wapatieni alternative sentence.
Yeah.
So enda safishe kwa chifu ama tuwapatie gavana wetu Mheshimiwa Sakaja hapa kwa mji, wasafishe huko free, hiyo wapewe makosa ndogo ndogo wamaliziwe huko tu.
Ehe. Ehe. Si lazima aende jela.
Sababu hiyo ipo kwa provision, kwa ile inaitwa kisheria, inaitwa community based service.
Naam. Kwa makosa ndogo ndogo.
Makosa ndogo ndogo.
Naam. Na sasa hivi katika hali ilivyo, utapata hali ya kiangazi, ukosefu wa chakula na kadhalika. Sijui wafungwa wanapata vipi chakula, chakula kiko cha kutosha, na kulikuwa na madai kwamba baadhi wanateswa kule ndani na baadhi pia wale wahudumu wale maafisa wa polisi wanaowashughulikia, wale ambao ni warders wana wadhulumu wale wafungwa. Sijui matatizo kama yamewafikia.
Asante Victor. Unajua kwa nini nacheka Victor?
Naam.
Wewe naona tayari unaanza kushikwa na ile kuwa tempted kidogo kwa sababu labda ya cheo hii changu labda singekuja ya uniform.
Ehe. Oh.
Sasa nataka nianze kutoa mambo ya policy hapa ya serikali.
Unaweza toa kidogo, unaweza toa kidogo.
Kiangazi inachapa kila mtu. Jua hii haijui mfungwa wala haijui CS, haijui yoyote.
Ehe. Yes.
Sisi zote tuathirika. Lakini najua kidogo hasa kwa sababu ni kuangalia maslahi ya huyu mfungwa na tunataka awe mwema.
Ngoja tukikuona hiyo tunaona serikali. Yes.
Kwa sababu kipindi ni mui huwa mwema.
Naam.
Lakini sasa mazingira yamekuwa magumu, maisha ni magumu na hali ya anga ndiyo hii kwamba hata sisi tumeathirika sababu tunategemea pia mashamba yetu. Na hii mashamba yetu pia imeathirika na mvua. So tuna shamba kubwa sana za kulima Kitale, chakula cha kule kinasambazwa magerezani, Shikuza tuna shamba kubwa. Kamiti hii yetu hapa tu ya karibu hapa, Kamiti iko na zaidi ya eka 400 ya kulima.
Oh.
Msimu huu chakula yote imekauka, hatujatoa hata kitu kidogo. Ng'ombe zetu hapo zaidi ya 200 na kitu zote zimeumia kwa kukosa lishe. So hili ni jambo linapiga sisi zote. Lakini kawaida kama mwananchi yule ambaye anaumia kule nje anaangaliwa na serikali inaweka mikakati ya misaada kufika. Sisi serikali wafungwa hawatumii misaada. Tunatumia pesa ya serikali. Na kuna wale watu wa contractors wamelipwa kuleta kile chakula. So hiyo chakula kipo na wanakula vizuri. Hata tunasema wanakula vizuri kwa wakati fulani kuliko hata mwananchi, kwa sababu wao sheria inasema lazima wapate chakula mara tatu kwa siku.
Yes.
Na wanapata kwa sababu sheria inasema hivyo. Serikali lazima ijimudu kufanya ile. Na imetoa hela kuangalia, sababu tunamuita guest of state.
Yes.
Yeye ni mgeni wa serikali. Na sheria inamlazimu sisi tuwape haki yao ambayo ni chakula, malazi na pia wanapata matibabu yao yote kulingana na sheria.
Yes. Yes.
So bila shaka mfungwa ajisikii ukame Yeye ako chini wa serikali kabisa.
Hata ajui serikali inamlinda.
Anjisikii ukame, lakini atajisikia ukame ni kwa sababu yeye ni Mkenya mwenzetu, ana familia inaumia na ukame. Si ndio? Kama wewe ni baba Masai umefungwa hapa na ng'ombe zako 3,000 umeambiwa zimekufa nyumbani, kweli ukame ukupigi?
Naam, naam. Ehe. Na kupiga.
Sitakupiga.
Naam, naam.
Sawia na ofisa naye pia ako na kashamba kake wapi huko Ngeria ama huko Marsabit na ngamia zake 10 zote zimekufa, hata yule ofisa sio pia atashikwa na mawazo.
Naam.
So hii inachapa kila mtu.
Naam. Na kuhusiana na madai ya maafisa wa magereza kuwadhulumu wafungwa?
Tuseme Victor, jambo hilo zamani lilikuweko kwa sababu ya kuto kuelimika na kuto kujua haki zetu.
Yes.
Na saa hii tumestaarabika ndugu yangu. Hata kama kwa mashule yetu hata kiboko hakuna, kwa jela kiliondolewa pia, hile kilikuwa kiboko. Sasa kuna njia za kuadhibu mfungwa akikosa, lakini kwa njia ya kisheria. Na kwa hivyo acha nihakikishie wananchi wanaotusikiza na wasikilizaji wetu wote kwa jumla ya kwamba tabia zile ziliondolewa kitambo sana.
Ehe. Ehe.
Tangu tumepata sheria ya constitution yetu mpya, pia maafisa wetu wameelimishwa jambo hili ya human rights, na pia vikundi vyetu vya human rights. Na kazi ya kina Reverend Mwangangi kuwaeleza maafisa wetu kufanya kazi na utu. Ile jambo huwezi kunidhulumu na kunitarajia mimi nirekebike.
Aha. Yes.
So hii mambo yote imeshaangaliwa kisheria za kitaifa, za kiulimwengu, United Nations Standards, ile inaitwa Mandela Rules. Hizi ndio vitu ambazo tunatumia.
Yes.
Na ninafurahi kwamba maofisa wetu, Bwana Victor, wamebadilika kabisa, wao wanarekebisha wafungwa kwa haki.
Yes.
Bila shaka. Na haki moja ni kuhakikisha haki ya mfungwa, human right yake tumeiangalia vizuri kama mtu, na hiyo imetuletea matunda mema.
Naam. Wow. Wow. Tukielekea kumalizia, maana naona muda wetu wasonga, kuna pia swala moja ambalo yasemekana kwamba eti kuna madai kwamba eti limekithiri kwenye jela zetu, swala la mapenzi ya jinsia moja, tendo la ndoa ya jinsia moja. Sijui umesikia swala kama hilo, hatua gani yachukuliwa, labda kama ni kweli?
Labda kwa sababu ya mambo kama yapo maybe ya kisiri sana, labda mimi kwa sababu ni officer nisifahamu vile, labda wasiniambie, labda kwa kuongopa, ama labda kwa sababu Reverend Mwangangi yako hapa, yeye ndio huwa anafanya kazi akiwa na civilian na suti, maybe wana freedom ya kujifungua kwake, maybe kidogo angalijaribu ile swali.
Ehe, anakaa raia vizuri. Ehe. Ehe. Pengine labda ushaisikia, Reverend?
Asante sana Victor na asante sana Mr.
Yes.
Kisingu kwa kusukuma gurudumu hii mpaka hapo.
Ehe.
Nashukuru sana msikilizaji. Tuko hapa kujibu maswali yenu kuhusiana na kazi tunayoitenda pale gerezani, na kama vile msikilizaji ameuliza kuhusu homosexuality,
Homosexuality, nam nam nam.
imefanyika mara kwa mara, lakini kama vile Mr. Kisingu amesema ni kwa kuificha sana.
Mhm.
Na wakati tunapoingia ndani na kujua ukweli hii mambo, tuna utafiti. Baada ya kufanya utafiti ya kwamba hii inatendeka mahali fulani, tuna advise huyu atoke hapo aende mahali pengine ambapo anatunzwa zaidi, so that these people do not stay together.
Mhm. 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 Mhm.
Hii si jambo inatendeka kama vile pengine watu wakiwa huko nje wanaipanua sana ya kwamba it is there.
Mhm. Mhm. Iko sana kwa sana eti.
Hapana, hapana, iko sana kwa sana. Ni kama vile marufuku.
Mhm.
Unasikia marufuku inaingia.
Mhm.
Lakini watu wengine kama msikilizaji mwingine hapa aliuliza swali ya kwamba waliacha kutumia mambo ya kuuza bangi ndani.
Mhm.
Kwa sababu anauliza ni kama bangi unakuta imetandazwa pale ni kama soko watu wanakuja kuuza na kuleta.
Ehe. Yes.
Hapana, hata kama inafanyika ni kwa kuficha sana.
Mhm.
Na kama hata inatendeka, mfungwa si yeye ameandaa hiyo, lazima kulikuwa na officer waliconspire na akaingiza pale, lakini kwa siri sana.
Yes. Mhm. Mhm.
Na tunapoelewa ya kwamba mambo haya yanaendelea, tuna zile njia na mikakati tumepanga ya kusaidia hawa watu.
Mhm.
One being, tukielewa kosa kama hiyo ya homosexuality imekuwa, kwa sababu ni kidogo tu, kama pale industrial area unakuta kwamba kumekuwa na kesi kama kutoa, lakini tudogo sana.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Tukielewa huyu mtu tunamtoa kando na tuwaingiza na watu wale wengine, na tuna advise apelekwe kando ili tuweze pia kumtumikia kwa pale na kumuelezea makosa ya kufanya matendo kama hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sana sana haiko kwa majira mingi, lakini kama hata iko ni kidogo sana.
Mhm.
Ya kufichwa.
But tumejaribu sana kuhakikisha kwamba matendo kama hayo hayako. That's why we are there as chaplains to make sure that mambo ya kiroho yamefanyika na tumerekebisha huyu mtu.
Naam.
Kumbuka tumesema mara nyingi hapa kwa kipindi hiki tunafanya kurekebisha na haki, na tunasema ya kwamba we should treat prisoners as people because prisoners are people too.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo tunataka kuona kwamba akitoka nje kule watu wanamuona kwa njia nyingine.
Yeah.
Kama vile Peter huko alisema hapa wakati mwingine alipokuwa hapa katika kipindi hiki cha Mui Huwa Mwema, alisema ya kwamba ukiona watu wameenda kurudia makosa na kurudi kurudi, sana sana si wale wamefungwa, wale wamepitia kifungo cha miaka miwili, mitatu, minne, 10.
Naam.
Huyu mtu ni mtu atapitia mashauri kali, na si rahisi sana kukuta mtu huyo ameenda na kurudi.
Ehe.
Lakini hao wa remand, mtu amekuja remand, amekaa wiki mbili, ameenda, ameiba kuku tena, amerudi, kwa sababu hajapitia, hajafunzwa.
Hajafunzwa.
Kama sasa katika mambo ya chaplaincy tuko na ile mikakati, like here in industrial area tuko na ile tunaita foundational school.
Eh. Yes. Yes.
Yule mtu akiingia, tuko na mafundisho ya kumfundisha yeye ajielewe, ajikubali, akubali kuokoka na kutubu, na kuna mafunzo hayo tunamupitisha hiyo.
Yes.
Kutoka hapo kuna ile tunaita safari ya mfungwa.
Yes.
Safari ya mfungwa ni amefungwa ama ako gerezani, anaendelea namna gani, safari yake itakuwa namna gani.
Yes. Ehe.
Na kutoka hapo tunamfanyia ile inaitwa reintegration. Tunamtayarisha kutoka huko nje ili aweze sasa kuenda kwa community. So we are doing a lot to make sure that huyu mfungwa amerekebishwa na haki.
Yes. Naam.
Yeah.
Na unaposema hivyo, unajua umesema mmoja alisema mambo ya bangi na nini.
Yeah.
Kakumbuka wakati mmoja, wakati stage zilikuwa zabadilishwa, sheria zawekwa, kuna wakati mmoja nilishikwa kwenye matatu moja, wakasema tumepandia pahali si kwa stage.
Mm. Mm.
Sote tukawekwa kwa sel ya Kanjo hapa town.
Yeah. Mm-hmm.
So tulipowekwa pale, ikafika wakati wa judge kuja, tukaenda kotini, wakasema tulipe, ilikuwa bail tu nini, fine.
Mm. Mm.
Tulipishwa fine ya around shilingi 1000, ilikuwa 500.
Mm.
Pesa si pesa nyingi.
Mm.
Lakini kwa sababu pahali wanaenda kotini na pahali mmefungwa ni pale chini, so inabidi wamalize process kwanza, wakishamaliza ndio mlipe, mtoke.
Mm. Mm.
So wakati walisema hivyo, tukakaa tukiwa kule ndani, mmewekwa pale kwa cell.
Mm.
Kuna jamaa anatoa, sijui alitoa wapi. Wale wako tu ndani.
Mm.
Unapata jamaa anavuta bangi. Polisi anatokea kule mbio, jamaa anafinya hiyo bangi, anafinya, anaficha.
Mm.
Akishaficha, unajua anazunguka hivi, mmejazana.
Mm.
Nyote mnanuka bangi. So hata polisi hajui ni nani alivuta.
Mm. Yeah.
Mnanuka hiyo bangi, so hajui. Kwa hivyo nisha experience mara moja wakati huo.
Yeah.
But ilikuwa ni experience ya aina yake. Lakini kuna mmoja pale anauliza swali, labda tunamalizia kwa hili kabla pata parting shot, tunapomalizia kwa ajili ya muda wetu.
Yeah.
Anasema kuna wakati watu tuma message sijui nini, wanasema hizi message zimetumwa kutoka Kamiti, wale wakora kutaka kupata pesa. Sijui kama wanasema kuna kakatel kwa wafungwa. Sijui kama ushaipata kesi kama hiyo. Ni kweli si kweli?
Wacha niseme kwamba mimi ni afisa ambaye amewahi simamia gereza kuu la Kenya hii inaitwa Kamiti Maximum.
Kamiti, naam.
Na hiyo ndio wakati fulani niliona televisheni fulani hapa wakisema hiyo ni call center. Call center. Wacha niseme mambo ambayo na naongea hapa kama afisa, na vile vile mimi ni afisa ambaye ameokoka, na nasema jambo lililo la ukweli na hakika.
Naam. Naam.
Yawezekana ndio maybe zamani zile mambo ya simu ilikuwa imeenea sana na utovu wa nidhamu ulikuwa umeharibika katika gereza lile na labda gereza zingine. Kwa wakati ule ambapo tulikuwa aswani na teuliwa kusimamia gereza la Kamiti, ndio ile mambo ilikuwa kweli kidogo yapo. Na kwa sababu mbinu ipo ya kisayansi ya kujua kiteknolojia ya kujua hiyo simu imetoka wapi na inakuwa traced mpaka mahala pale.
Yes.
Tukaona hili tusaidie ni tueleze wakubwa wetu watusaidie tupate jinsi tunaweza kufanya ile inaitwa phone jammers, ambayo ni mashini yenye inazima simu zozote ambazo zinatoka katika ile gereza.
Yes.
So hivi kwa miaka tangu 2015 phone jammer iliwekwa Kamiti na tukazima.
Yes. Yes.
Lakini kwa nashangaa tu mtu akipokea hata ya wakora wanaotoka Kayole, vijana wetu wale wanatoka kule Kenyatta University of Technology, sijui wapi wapi, kwa sababu huu ni ujuzi wa wanadamu na mkora hako mahali popote.
Mhm. Yes.
Wanafikiri bado ni Kamiti, na sisi tunabeba ile dhambi tu na tunabebeshwa ile dhambi tu.
Mhm.
Lakini ukweli hivi Victor nakueleza ni kwamba sasa maukora nyingi ya hii si ya jelani, sababu kule ndani tumedhibiti sana.
Yes. Mhm. Yes.
Tumenunuliwa vifaa za kuzima zile simu, tumefunuliwa, tumeweka umbwa zetu kule.
Mhm.
Kila jela kuu iko na kitengo cha umbwa kimewekwa umbwa, dog section ambazo zinanusa hizo vitu, tunazitoa.
Mhm.
Ndio wanajaribu, lakini hawezi kuwa na ule muda wa kuweza kukuingiza mpaka uongo ufanyiwe ile inaitwa kuingizwa kwa box, mpaka hata sijui utatoka wapi ukachukue vitu airport, then utoke hapo upelekwe wapi.
Mhm. Yes.
Hiyo masaa hamna, hawezi kupata yale masaa.
Mhm. Yes.
Hakuna kitu kama hivyo. Kitu cha marufuku hawezi fanyishwa masaa kama yale.
Yes.
Yao mengi ni vijana waliotoka nje, lakini sababu wanajua wenye kubebeshwa dhambi ilikuwa ni Kamiti, wanacheka cheka, alafu wanasema hapa Kamiti tunasonga mbele, ili dhambi iendelee kutajwa huko.
Mhm. Yes.
Lakini haipo Victor.
Okay.
Ile ninasema ni kwamba ndio hizo mauongo hipo. Na mimi juzi nafikiri ulipoona mkuu wa polisi wa Limuru walienda wakategua nyumba ilikuwa wameweka vijana wanatumia hiyo ukora huko Limuru, na tukazionyesha kwa television, waloa simu zaidi ya 300 na registered, lakini pale wakiongea unaweza fikiria bado ni Kamiti tu, lakini mikora kwenda kuichagua haikupatikana Kamiti.
Mm. Yes. Naam. Yes. Mhm. Na si Kamiti. Mhm.
Wenye simu za ukora zilipatikana wapi?
Huko huko Limuru, naam.
Limuru na Kayole.
Yes. No, parting shot yako. Muda ndio huo.
Asante, muda umetusonga, nashukuru kwa muda wenu.
Yes.
Asante sana mwananchi, wasikilizaji wetu na pia kiongozi wetu, ndugu yetu Victor.
Mhm. Naam.
Nashukuru kwa nafasi kama hii kutupatia kueleza na kuelimisha wasikilizaji wetu juu ya kazi nzuri tunafanya magerezani, na haswa katika kipindi hiki cha Mwi Huwa Mwema, ni kwamba tuwape nafasi wale wanaokosea jamii, wakisharekebika tuwakubali ndugu zetu.
Mhm. Mm. Naam.
Na mimi ninaomba hivi, hata serikali yetu tukufu, mtu akitoka jela na tumemrekebisha, serikali imetumia mamilioni ya pesa kuandika mahofisa, kuwalisha wafungwa, kuwaelimisha, kuwapeleka shule na ufundi.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Mbona huyu mtu tutoke na tumunyime certificate of good conduct? Tumkubalie kupewa certificate of good conduct. Ameshalipa dhambi. Jamani, tusimhukumu mara ya pili. Huduma apeane, apate nafasi ya kupata passport, apate nafasi ya kupata huduma namba yake, apate good conduct, aajiriwe, apewe nafasi na kazi ya serikali na aendelee na maisha. Ashalipa dhambi.
Wow.
Na huyu si punda, hata punda urekebika. Jameni, mtu urekebika.
Wow. Mhm.
Mui huwa mwema.
Mwema. Wow. Pahala pazuri pa kumalizia naye Assistant Commissioner General of Prisons Department ambaye ni Bwana Henri Kiato Kisingu. Twashukuru sana kwa wakati wenu. Thank you.
Shukrani.
Asante. Mie ni VMM.